Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Hey guys, sahii mambo yamekuwa mabaya, mambo yamekuwa mabaya ya sababu kuna ripoti ambayo imetolewa recently jana nimeona ripoti fulani ambayo hiyo itafanya watu wa think outside the box. Lazima kama uko huku Gulf ama uko abroad, lazima ukae chonjo. Kuna ripoti ambayo inasema kuna watu ama Wakenya zaidi ya 50,000 wameachishwa kazi ama wamerudi mtaa sababu wamepoteza kazi ama zile kampuni ambazo zilikuwa zimewaajiri hazina uwezo wa kuendelea kuwaajiri. Kwa hivyo kama kampuni imeshindwa kukuajiri ama haina kazi za kukupatia ili uendelee kuishi katika hiyo nchi, kitu ambacho utafanya you pack and go. Unaona? Kwa hivyo kuna Wakenya zaidi ya 50,000 wamerudi mtaa. Hiyo ni data ambayo imekuwa collected kwa wale Wakenya wote ambao wako abroad. Hiyo ina include kama uko Gulf, uko Europe, uko America. Na unaambiwa kati ya hao 50,000, 29,000 Wakenya 29,000 contract zao zimekuwa terminated. Naona? So contract yako ikiwa terminated ni kuwa sasa wewe hautakikani katika hiyo kampuni. Ujipange kushuka mtaa. Watu wakiwa huku abroad ni ukae ukijua huku sio nyumbani, huku sio nyumbani kabisa. Umekuja tu kutafuta, na baada ya muda utarudi zako mtaa. Unaona? Sio unakaa huku unajisahau kabisa, unafikiri ah, sasa mimi nimefika, kama nimefika Gulf ama nimefika Europe, nimefika America, mimi nimefika sasa nyumbani. Vitu kama hivi vinaweza tokea tu. Kampuni inaweza shindwa ama inaweza kosa contract ama ikakosa kazi. Ikikosa kazi unafanyaje? Kampuni zingine zinaweza kupatia kama ni miezi 2 ama mwezi mmoja utafute kazi. Kama ndani ya hiyo miezi 2 ama mwezi mmoja utakuwa haujapata kazi, wewe unashuka mtaa. Naona? Yaani hata mtu akiambiwa aende nyumbani, tuseme kama amekuwa terminated, utapata mtu anaenda mpaka anapigia magoti huyo HR. Mtu yualia kabisa, muona mtu yualia sababu ameambiwa aende nyumbani. Unaona, amekuwa terminated. Sasa mtu ukimwona amefikia hapo mpaka analia na anaambiwa aende nyumbani, jua huyo jamaa amepatikana off guard, alikuwa hajajipanga kabisa. Yeye akishapokea mshahara, haya, apige bata, ale vizuri, avae vizuri, kwenda huku na huku, afikirie kuna savings ambapo unaweza save pesa yako. Issue kama hii ikitokea, uwe unaweza ukajisimamia, ukishuka mtaa ujue unaweza anzia wapi. Naona? So hiyo ndo information ambayo iko sahihi. More than 50,000 Kenyans wamerudi mtaa sababu contract zimeisha, na kampuni haikuwa na kazi mahali kwengine ambapo ingewachukua ikawaweka. Wengine wamekuwa terminated. Wajua sasa ukiwa terminated ni kama umefanya makosa kwa kampuni, wakaona wewe Haufai. Yaani labda ulifanya visanga visanga fulani kakupiga X. So jamaa, tuwe macho. Ukikaa huku Gulf, ukikaa Europe, ukikaa America, unakuwa na plan B. Hata kikiumana kama hivi, unajua unaanzia wapi. Naona? So until next time, peace.